Maombi ya kupanda daraja. Kuna baadhi ya vitu ili uweze kupata unahitaji kuhamishwa kuingia kwenye daraja lingine. Kama hujaingia kwenye hilo daraja jipya, utakuwa na watu wale wale, utakuwa na mafikira yale yale, utakuwa na mawazo yale yale, kwa sababu upo kwenye daraja fulani. Maombi yangu siku ya leo, Bwana akupandishe daraja. Bwana akupandishe daraja. Na wewe ambacho utamwambia Bwana, ninaomba unipe neema ya kupanda daraja. Sikia, kama hujapanda daraja utajikuta unatumikishwa ingali unatakiwa uwe mtawala. Kama hujapanda daraja utajikuta unaomba maombi dhaifu ingali ilitakiwa uombe maombi ya mamlaka. Nimesimama hapa kukupandisha daraja lako kwa jina la Yesu. Nimesimama hapa kutamka neno la kinabii ya kwamba liko daraja ambalo Bwana ameliandaa, inatakiwa upande. Mwaka jana kuna level ulikuwa nayo, mwaka jana kuna mahali ulikaa. Haitakiwi mwaka huu ukae pale pale, haitakiwi mwaka huu uwe pale pale. Unahitaji kupanda daraja, unahitaji kwenda hatua nyingine. Nawe yawe ni maombi yako na shauku yako ya kumwambia Bwana, hii ni acha moyo wangu, ninaomba kwenda kiwango, ninaomba kwenda daraja. Ayayaya, daraja la maombi, daraja la uchumi, daraja la kazi, daraja la fikra. Ingia sasa kwenye maombi, mwambie Bwana, napanda daraja. Pandisha watoto wako. Walirudi na namba fulani mwaka jana, lakini mwaka huu hawatapata maksi zile. Tunawapandisha daraja. Pandisha, pandisha mume wako kiwango cha pesa alichokuwa nacho, mwambie Bwana, nimekuja napandisha daraja. Kiwango chako cha mauzo kwa siku huenda ni kiwango fulani. Nimesimama hapa kukata rufaa ya kiroho. Inatakiwa upande daraja, inatakiwa upande daraja. Nami nakupandisha, nami nakupandisha, nami nakupandisha. Uko wapi unapokea imani? Uko wapi unapokea neno la kinabii ya kwamba Bwana anasema viko viwango inatakiwa tuende, viko viwango vya mauzo inatakiwa tuviende. Hivyo navitaka kwako, hivyo navitaka kwako. Ile biashara yako, mwambie Bwana, mwaka huu naomba nipande daraja, naomba nipande daraja. Uko mtu mmoja haukuwahi kumiliki kiwango fulani cha pesa. Haya yawe maombi yako, mwambie Bwana nipandishe daraja. Bwana afungue macho yako ya rohoni, upande daraja leo, upande daraja kwa jina la Yesu. Sijui kuna mtu unanielewa ni maombi gani nayasema. Sijui kuna mtu unaelewa katika ulimwengu wa roho tunaingia kwenye nini. Shera taramaya keretea. Kwa jina la Yesu panda daraja. Kwa jina la Yesu panda daraja. Kwa jina la Yesu panda daraja. Panda daraja la kiroho. Panda daraja la kiroho. Ulikuwa unaomba uwepo ulikuwa ushuki, lakini leo nasema viwango, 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 viwango kwa jina la Yesu. Nisaidie uliye hapa, inua mikono yako sasa. Inua mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa umewakusudia kuwapandisha viwango vya kiroho. Kuna watu hapa umewakusudia kuwapandisha viwango vya imani. Kuna watu wanatufuata kwenye mtandao umewakusudia kuwapeleka hatua nyingine. Nami nimesimama hapa Bwana kuwapandisha daraja. Nami nimesimama hapa Bwana kumpandisha mtu mmoja daraja. Nimesimama kumpandisha mtu mmoja cheo. Nimesimama kumpandisha mtu mmoja kwa imani nafasi. Nimesimama kumpandisha mtu mmoja kwa imani. Leo risikareperenea. Saidia, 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 saidia. Kwa jina la Yesu. Nimesimama kufuta taarifa za magonjwa. Nimesimama kufuta uchawi. Nimesimama kukuhamisha hapo. Nimesimama kukupeleka hatua nyingine. Ili ile daraja uliloketishwa, mahali ulipoketishwa nasema sio pako, mahali walipokuweka sio pako. Nimesimama kutangaza liko daraja jipya ambalo Bwana ameliandaa juu yako. Lipo daraja jipya ambalo Bwana ameliandaa. Bwana, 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 Bwana ameliandaa hilo daraja, linakuwa kwa ajili yako na kuvusha hapo, na kuvusha hapo. Hiyo grade uliowekwa hapo, ulipokalishwa hapo, ulipowekwa sio pa kwako. Bwana niambia ina.